Ni ya muda mrefu, klipu ile ni ya muda mrefu. Hao hivi alisema, hao tunaoambiwa ndio maswahaba wakubwa, Abubakar, Umar na Uthmani, kama wao kweli ni maswahaba wakubwa, walikuwepo wakati mtume anaoshwa na kutiwa sandani?
Leo hebu niambie, hao tunawaambiwa kwamba ndio maswahaba wakubwa, akina Abubakar, akina Umar, akina Uthman, walihudhuria kukoshwa kwa Mtume? Walihudhuria? Si, ingekuwa raha gani Sayyiduna Abubakar ndiye aliyemtia sandani Mtume? Raha iliyoje! Ingekuwa raha ya aina gani Sayyiduna Uthman ndiye aliyebeba mwili wa Mtume akauweka pale chini? Raha iliyoje! Alafu pale amesimama Sayyiduna Abubakar, amesimama Sayyiduna Uthman, hapa Sayyiduna Umar, hapa Sayyiduna Ali wanamswalia. Raha iliyoje! Raha. Huyu ni Abubakar, alikuwa naye kule pangoni, aliweka, kulikuwa na dirisha pangoni, Abubakar akaweka mkono. Haya shu nyoka akamdunga, akampiga, Abubakar machozi yanamtoka nini, lakini akashindwa kumwamsha Mtume. Nini? Nyoka amempiga kwa kumlinda Mtume. Mtu mzito. Mtume anakwenda kwenye pango, Abubakar anakwenda hatua 100 alafu anarudi nyuma ili kumlinda, anakwenda mbele anarudi nyuma ili kuhakikisha usalama wa Mtume. Mali yake yote Abubakar ameitumia kwa ajili ya Uislamu, kwa ajili ya Mtume. Ingependeza tungemuona Abubakar ndiye alimkosha Mtume, Sheikh. Tungesikia raha tukamuona Abubakar ndiye aliyechukua sanda akamtia Mtume. Tungesikia raha tungeona Abubakar wako pale safu ya mbele wanamswalia Mtume. Hawaja kuwepo, Sheikh. Walikuja, walipomwangalia Mtume ni musaja, yuko pale amekwisha kwisha. Abubakar akatoka akatoa tangazo, anawaambia jamani, kweli Mtume amekufa kweli. Man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Ambaye alikuwa anamwabudu Muhammad, Muhammad amekufa. We want to ask you Abubakar, lini uliwaona maswahaba wakimwabudu Muhammad?
Sitaki kuyajadili. Alisema maneno hayo, maana yake nini? Lazima uwe na tabia ya kuchuja maneno. Maana yake ni kwamba nyie mnaojiita Ahlusunna wal Jamaa mnakubali kuambiwa Sayyiduna Abubakar, Sayyiduna Umar, Sayyidina Uthmani ni katika maswahaba wakubwa. Tafsiri yake munaongopewa. Hii ndio tafsiri yake. Maana yeye anakata hao tunaoambiwa, maana yake si kweli, na kama si kweli itakuwa nini? Uongo. Na kama uongo anayeongopa nani? Ni sisi ama tuwakumbatia.
Umesikia maneno hayo? Abubakar anawaambia maswahaba, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan kad mat wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Ambaye alikuwa anamwabudu Mungu, Mungu ni mzima hafi. Lakini ambaye alikuwa anamwabudu Muhammad, Muhammad amekufa. Unajua maana yake? Ndiyo chanzo cha Mtume kutelekezwa hapo sasa, kwa sababu kuna watu kama akina Ali, wao hawafanyi lolote isipokuwa kwa maagizo ya Muhammad, kwa maelekezo ya Muhammad.
Alitumia lugha hii. Lakini hebu chukulia waziri mkuu wa nchi hii, sisi tuamini yeye ni waziri mkuu, alafu akatokea mtu akasema si lolote si chochote, ni kiongozi wa kawaida tu. Tusi sio tusi? Mbona mnaogopa? Tusi sio tusi? Yani kiongozi mkubwa wewe unamfananisha ni wa kawaida tu, kama diwani hivi, labda kama mbunge tu wa kawaida. Sasa sahaba mkubwa katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi ahlus sunnati wal jamaa tunaheshimu. Alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Nani hao? Ni Sayyiduna Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali. Lakini zikatoka hoja, kwani kila sahaba, sisi akida yetu, tarudi huko, as-sahabatu kulluhum udulun, masahaba wote ni waadilifu, na kule kukosea ni ubinadamu, kama lipo likosea. Sisi hatuna haki ya kumjadili sahaba yoyote, kinywa hicho hatuna, ulimi huo hatuna wa kumjadili sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wajeshi wake, walinzi wake, wasaidizi wake, unawajadili ili iwe nini? Akida ni misingi ya kiimani. Akida, tunalinda akida yetu, itikadi yetu, misingi yetu ya kiimani. Unaenda mbali zaidi, katika Sahihu al-Bukhari Mtume Muhammad alienda mbali zaidi, kama unaweza kutumia na kusafirisha akili, kwamba alikuwa anafikia kuchinja mbuzi, kondoo, ikesha anapanga mafungu baada ya kukata kata, anawapelekea marafiki wa aliyekuwa mkewe Ummul Mu'minina Mama Khadija, alikuwa anawapelekea. Maana yake nini? Nenda mbali zaidi, na wewe marafiki wa baba zako waheshimu, walio karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia waheshimu kama Mtume alivyowaheshimu marafiki wa mkewe tu. Kwa maana ya kwamba ingekuwa kwa lugha yetu sisi Wazaramo, Wandengereko, wa Matumbi, tungesema shemegi zake kama aliwathamini. Leo watu waliokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kila hatua ya maisha yake walitukanwa, walitengwa, walifanyiwa haya na haya na haya na yale kwa sababu ya kumuunga mkono Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunatetea hili. Hii ni misingi ya itikadi yetu, kuwapenda Ahlu Baiti Rasulillah. Si hatuna matatizo. Watu wa nyumbani kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam waliomkubali kidhati wote tunawapenda na tunawaheshimu, lakini asituhamishie mtu fikra, kama alivyosema mmoja katika mashekhe wakubwa wao, alisema wa kama taqulu ya rabbi rzuqni urzuqni wa kadhalika taqulu ya Husain urzuqni fatilka hiya alaqida. Kama ambavyo waweza ukasema ewe Mwenyezi Mungu niruzuku mja wako, basi pia unaweza ukasema ewe Husaini niruzuku mimi. Hiyo ni akida. Wao wamefika hapo, sisi hatuwezi kufika hapo. Hapo hatuwezi kufika. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Mtoa riziki ni Allah, hatuwezi kumpa mwanadamu sifa hii ya utoaji wa riziki. Akida yetu, katika misingi yetu ya akida, katika imani, tutaitetea mpaka tone la mwisho. Wala nakhafu laumata laimin, hatuogopi maneno machafu ya mwenye kutamka uchafu wake. Na watambue hatutawajibu matusi, hatutakubali kutoka katika pointi ya msingi. Kama kuna pointi nyingine, hii kwanza ishe. Hatuhami, hatutajibu matusi, hatutajibu kashfa. Ni mambo ambayo ni mpango huu kwamba mtu akutukane ili uache mada ya msingi uhamie kwenye matusi, jambo limekwisha. Nilimwambia mtu mmoja, kuna watu Tanzania hapa na klipu tunazo, wametamka maneno dhidi yao mazito zaidi hapa Tanzania. Walisema wao walisema Mashia ni makafiri, tena ni najisi. Zimesambaa klipu zao, lakini hamjawasikia wakiwaka kama wanavyowaka sasa hivi. Waswahili wanasema ukimtia mtu roba, ukimuona miguu inacheza cheza inaning'inia juu, umemfikisha pazuri, siachie. Ukimweka mtu roba pap, ukiona miguu inacheza cheza, jua hiyo roba imemkolea, hapo siachie hapo mpaka pumzi ya mwisho. Rafiki yangu mmoja jina lake anaitwa Sheikh Walid ibn Sheikh Al-Hadi Umar Kawambwa, yeye anasema ukiona nyoka kakuzingiriza mguuni mkia wake, jua umemkanyaga kichwa, usinyanyue mguu. Wewe saga hapo hapo tu chini. Mkia ugongo, wewe saga, usinyanyue mguu, wewe saga hapo hapo kama huna habari. Ukinyanyua mguu kakugonga. Tukilegeza kamba tumekwisha. La nakhafu laumata laim. Tutasimamia misingi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Tutasimamia misingi aliyotuachia na kutufundisha Mtume Muhammad. Na tunaheshimu hadithi ya Mtume, sibabul muslimi fusuqun. Hatutawatukana, bali wao wakiona, kwa sababu wamezoea kutukana si jambo. Kama wamewasema vibaya masahaba, wewe nani wasikutukane? Ni moja katika tabia zao, wao waache watukane. Lakini pia nataka niwaambie, Mtume Muhammad, kama kuna madai wasiogope. Mtume Muhammad anasema sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha idha ahabba abdan ibtalahu, hakika Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake anamtia majaribu. Sasa muda mwingine kule kutukanwa ni mapenzi ya Allah, wewe usijibu.